Hii ni K-News habari.
Mimi nina machache ya kuzungumza. Kuna shida kwenye mtaa wangu. Kuna mwananchi mmoja nadhani hapa yupo, ana mtoto wa darasa la 6, anasoma shule ya msingi Salaga. Mtoto huyo ni muda mrefu sasa ameugua, ameshindwa hata kuendelea na masomo yake. Lakini kilichojiri na kilichoshtua zaidi, siku ya kwanza mtoto huyo alijisaidia msumari wa inchi 5, na alipowaambia wazazi wake hali hiyo, wazazi wake walishtuka na wakasema labda msumari ule umekuwepo kwenye sinki, labda kwa bahati mbaya. Lakini baadaye mtoto huyo pia alipobanwa haja kwa mara nyingine, wazazi walimwambia sasa usiende chooni, hebu nenda eneo tu jeupe ukajisaidie. Mtoto yule alipoenda eneo jeupe pia alijisaidia msumari wa inchi 4. Hali hiyo ilimshtua sana huyo mwananchi, ilimshtua sana huyo mzazi, ilimpelekea achukue hatua. Hatua alizochukua ndio kama mnavyoona mpaka wakubwa wetu, wazee wetu leo hapa wapo. Na kwa sababu tatizo hili limetokea kwenye ndani ya ubalozi mmoja, ndani ya mtaa wa Mwanyanje, lakini matatizo kama haya yapo kwenye kata yetu ya Igawilo. Kwa hiyo wazee wetu, machifu wetu hawa, tulipowapelekea hilo tatizo, hilo tatizo walipelekewa na mwananchi huyo mzazi. Walipopelekewa hilo tatizo na huyo mzazi ambaye kwangu mimi ni mwananchi pia, wasingeweza kufanya chochote bila kiongozi wa serikali. Kiongozi wa serikali ndio mwenye watu. Nililazimika niitishe ubalozi huo husika ili tukutane kuzungumzia swala hilo. Lakini shida kama hii tukiizungumzia tu Mwanyanje, yule mbaya, yule anayefanya kazi hiyo atakimbia, atasogea, ataenda mtaa mwingine. Wananchi hawa hawa waliomba, pamoja na kwamba mtazungumzia tatizo hili, wameomba mzungumzie pia matatizo yafuatayo. Kwenye shule zetu hizi zinazotuzunguka kumekuwa pia na matatizo mbalimbali ya kishirikina.
Nguo yenyewe ukiweka huikuti. Hasa hizo hela sisi tunafanya kazi tunauza, lakini asubuhi ngoja nifanye mahesabu, hela zile ambazo umeziacha jana hauzikuti. Hasa tunaomba mtusaidie kwenye hizo panya. Imekuwa ni kero.
Tutumie sheria kubwa ya kiutaalamu hata ya kimafumbo. Wazee wetu tuna hiyo kazi tumewapa nyie, mtusaidie huyu mtoto awe salama, aendelee kuishi.
Hili ni tatizo kubwa ambalo watu wamekuwepo, haijalishi mtu anaabudu haabudu. Unapokuwa umeingia kwenye ushirikina hauna maendeleo, unafilisi wenzako mambo yao.
Hatumuonyeshi mtu kidole. Hapa wote wamekaa wasiwasi, hatujaja zipo kama sio lamba lamba, ila tutakulamba utakapoendelea na mambo yako. Hatukiwa mwenyeji, kama umezaliwa hapa, kabila yako ni Msafu, hapa ardhi ni Wasafu, na we kama ni mchawi utaondoka, kama ni mgeni utarudi kwenu, tena utarudi wangu wangu, utajua mimi nimefukuzwa na nani.
Hii ni K-News habari.